Idara ya madini, sisi wachimbaji wadogo wadogo wa madini, tofali kama hizi za kujenga, sisi tulipewa mara ya kwanza tulitumia risiti miaka miwili, baadaye akaja mheshimiwa kama afisa madini, tukaambiwa tununue posi. Tuliponunua zile posi, tukaambiwa tununue kwa gharama yetu na tutoze wenyewe, tutumie control number tulipe. Tunapolipa hatupewi hata asilimia ndogo, hata kama sisi wakusanyaji na tununua ile kodi. Alafu inapoharibika tunaambiwa tunapigwa faini ya 500,000, alafu tununue nyingine. Na sisi hatuna pa kuuliza mheshimiwa mbunge. Nitaka labda kama ndio taratibu za idara ya madini.
Kwenye laini nina afisa biashara, nina afisa madini wa mkoa. Mambo vipi?
Salama kabisa mheshimiwa.
Mimi naitwa Ndaisaba George Roro, mbunge wa jimbo la Ngara.
Sawa mheshimiwa.
Niko kwenye kijiji kinaitwa Kumwendo, kata ya Mbuba.
Sawa.
Kuna wananchi wanakwenda kuchimba michanga kutengeneza matofali.
Ndio.
Umewaambia wanunue posi mashine,
Ndio.
wakate risiti wao wenyewe, kwa maana wanakusanya fedha kwa niaba ya Wizara ya Madini.
Ndio. Ndio.
Sasa wanauliza kwa nini hawalipi kamisheni kutokana na hela wanayoikusanyia serikali? Swali la kwanza. Swali la pili, wananchi wanauliza kwa nini hata mashini ikiharibika mnawapiga faini, wakati huku hata hela ya kutengeneza mashine ni wao, hela ya kununua mashine ni wao, na pesa wanakusanyia Wizara ya Madini na hawalipwi chochote. Karibu kwa ajili ya ufafanuzi.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mbunge Ndaisaba,
Aosha ahubwo nzoburonka. Ehe. Twende.
taratibu ni kwamba hiyo posti ni kweli wanatakiwa wanunue wenyewe, lakini kikawaida ni kwamba kuna bei elekezi ambazo tumeelekeza kwa maana ya madini ujenzi, na anapokuwa anafanya biashara, kwa maana kuna ujazo tofauti ambao unatakiwa alipe kulingana na jinsi alivyobeba kwenye hiyo gari.
Aha. Aha.
Kwa hiyo kama mnunuzi akilipa 5,000, maana yake kuna kamisheni ambayo anatakiwa iingie Tume ya Madini, lakini kuna kamisheni nyingine ambayo anatakiwa abaki nayo yule mmiliki wa posti. Kwa hiyo kiutaratibu,
Anabaki nayo vipi wakati mzigo wote unaenda kwa control number juu kwa juu?
hapana, sio kwamba inakuwa ni hivyo kwamba inapofika mwisho wa mwezi wakati tunampigia mahesabu kwa ile biashara ambayo ameifanya kwa mwezi. Kwa hiyo kwa kile kiasi ambacho amekusanya, maana yake sisi tunachukua 4% ya ile bei aliyoipokea. Kwa hiyo kile kiasi ndio anatakiwa alipie kulingana na kupigiwa hesabu mwisho wa mwezi baada ya kuwa amewasilisha yale mahesabu yake ambayo ameweza kufanya ndani ya huo mwezi mzima. Kwa hiyo si kwamba kiasi chote ambacho kinatakiwa kilipwe Tume ya Madini, ila ni asilimia kadhaa ambayo inatokana na kwamba ile biashara ameifanyeje. Kwa hiyo kwenye mfumo sisi tunauangalia. Kwa hiyo sio kwamba kiasi kwa chote ambacho anatakiwa akilipe kile alichokusanya, ila ni asilimia kadhaa ya kile ambacho amekusanya, kwa sababu na yeye anawajibika kwamba anapokuwa na ile posti ni kwamba ananunua zile karatasi, lakini pia mnaweza kukuta kwamba amemweka kijana ambaye anamsaidia kwenye ile shughuli. Kwa hiyo anatakiwa hizo gharama zote zitokane na ile biashara ambayo ameifanya.